Dozen Selection.
For the one and only, the only comedian with a special in Tanzania and East Africa, I can say, because he has the best. My man, all the way from Moshi and Ifakara combined together, this is Deo Gratius! Let's go!
Kuna watu wanajua hii leo nitavaa suti. Labda nimerudi humu nasimamia misingi. Sawa, wewe nikwambie kitu sawa? Kwenye maisha kuna jambo moja la msingi inabidi uchague. Aidha unataka kuwa mtu wa msingi au unataka kuwa mtu wa kusimamia misingi. Ila kweli nikwambie tu, ukijifanya mtu wa kusimamia misingi, unajikuta wewe ni kimbishi, unajua hip hop nini unaelewa? Ni mademu sio, ni unajua hip hop. Hautoboi. Utoboi. Kwa sababu ili uwe mtu wa msingi inabidi utoboe, na kutoboa inabidi uende. Kwa sababu dunia sasa hivi point ya msingi ni umeenda. Huyu jamaa anachekesha kichizi. Sawa. Ameenda. Unajua mshikaji anaimba kinoma. Sawa. Ameenda. Dai kuna ni wangu wanakatika ndio. Ameenda. Watu wamelike, watu wamecomment, watu wamesubscribe, watu wamemfollow, watu vipi? Kaenda. Kama hujaenda wewe sio mtu wa msingi. Sawa? Ukisimamia misingi utoboi. Yaani wewe ukijifanya sasa unasimamia misingi ya mapenzi, kwamba sikia mpenzi, sisi hatutafanya mapenzi mpaka ndoa. Haya baba, wewe endelea kusimamia misingi, wenzako wanasimamia kucha. Alafu tuone kama utatoboa. Utoboi. Hamna mwanaharakati kwenye demu mkali hayupo. Let the world doesn't care. Si ujumbe, si hatutaki misingi, si tunataka mtu wa hivi. Kaenda. Kwa mimi kitu dada sawa. Yesu Kristo akarudi leo. Anajifanya mtu wa kusimamia misingi. Yeye mwenyewe. Sikia sasa Yesu, sikia. Game imebadilika. Inabidi upate management. Na unahitaji management kwa ajili ya kukupeleka, unaona. Kwa sababu wewe unatakiwa ujibrandi Yesu, unaelewa? Yesu unatakiwa ujibrandi mwenyewe, kila muda unaonekana no, kuna muda unatakiwa ujibrandi. Kwanza unatakiwa ubadilishe hata unapoongea haya mambo yako ya tazama sasa watu wanaenda haya wacha. Utaonekana unaona washikaji jambo na vijimambo wale. Hauendi, muone hiyo unakiri unajibrandi, umeona? Wewe unatakiwa uongee kama Tanzania. Unajua Tanzania unatakiwa ujishushe. Jibrandi, usio lia njaa. Kwamba unajua sisi watoto wa kimaskini. Mimi kama Yesu mtoto wa kimaskini nimekuja hapa tunajidunduliza na watu tunataka hivyo. Hilo la kwanza, la pili mavazi. Sikia Yesu mambo yako makata mbuga hayo. Watoto waelewe kata mbuga hizo hautaenda. Sasa sometimes nini kama leo hivi unapiga suti. Umeona? Ila kama anakomaa na misingi. Haendi, anaenda wapi? Watu hawataki misingi. Watu hawataki misingi, umeoa. Sikia Yesu, sawa? Inabidi ubadilike. Unatakiwa kwanza kama superstar unatakiwa ufanye mambo ya activation. Kwamba siku moja moja nini unatokea tips kidimbwi pale. Kwa sababu tips kidimbwi wewe kuna watu unajua na wewe mwenyewe unahitaji watu. Alafu ukishafika pale unatakiwa unafanya mambo ya activation. Sawa? Ukifika pale wewe unafanya muujiza fulani wa kibabe. Sawa, watu sasa hivi wana mambo ya kutembea kwenye maji hadi watu wa mazingaombwe wanatembea. Au sio? Mambo ya kubadilisha maji kuwa wine watu wanafanya. Sasa wewe ukifika pale kidimbwi, fufua kuku, wale kuku wamekaangwa.